Tumepata malalamiko mengi kwa wananchi wetu hapa mkoani. Ni malalamiko ya kawaida na ni malalamiko ambayo kwamba yanashindikana kukamilika katika utatuzi wake, na sijui ni kwa nini. Kwa sababu wanaotenda ni binadamu na wanawatendea binadamu wenzake. Ninaomba swala la kauli za baadhi ya watumishi kwa wateja, kauli zao si njema, hazina faraja na wala hazija matumaini kwa mteja anayefika hapa. Tunaomba kauli hizo zibadilike. Tunaomba kauli hizo zibadilishwe, na wale wenye kauli hizo naomba wajitune ili warudi katika mstari wa kuweza kuwahudumia wenzao pasipokuwa na kauli za kashfa, kauli za ukejeli, hata kauli za kutokumpatia matumaini. Unajua lugha ya mganga kwa mgonjwa anaweza kupona kabla hata hujampa kidonge, jinsi utakavyokuwa umemwatendi. Lakini jinsi wanavyoatendi baadhi ya watumishi wako kwa kweli haileti maana. Kwa hiyo naomba kauli za baadhi hawa watumishi zirekebishwe. Lingine hali kadhalika kwamba huduma inayotolewa kwa baadhi ya watumishi, huduma yao sio nzuri. Tunaomba wabadilike. Tuna imani kusema ya kwamba kazi ya hospitali ni kazi ya wito. Kama mtu anajiona hana wito wa hiyo kazi au amekuja kwa sababu ya kutimiza wajibu wake kwa maslahi yake, sio kwa maslahi ya wateja na sio kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo jitihada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinapatikana na anavyofanya ajira za kila wakati za watumishi wa afya, nia na madhumuni yake ni kutaka wananchi wake wapate huduma bora. Sasa kama huduma bora haipatikani, tunajenga chuki ya wananchi wetu kwa serikali yao ya Chama cha Mapinduzi, wa serikali yetu kwa viongozi waliowapa madaraka ndani ya serikali kuweza kuwahudumia. Tunajenga chuki, na tukijenga chuki hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zanguni, tubadilike. Na kwa sababu ni hospitali ya mkoa, nina imani ya kwamba mkuu wa mkoa ndiyo msimamizi mkuu. Wewe mkuu wa mkoa na wakuu wako wa wilaya, ninaomba swala hili mliingilie kati. Mliingilie kati. Na kama kuna changamoto, na kama kuna shida ya aina yoyote, mtuambie, na mimi mwenyewe mniambie mwenye serikali, niweze kuzungumza mahali panapohusika ili tuweze kuweka mambo sawa. Nia na madhumuni yangu ni kwamba tunahitaji wananchi wetu wapate huduma bora. Maana ya kuleta mkoani, kuitoa kwenye kanda, yote hiyo ni kusogeza huduma bora kwa wananchi wake. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, nawaomba kila mmoja awajibike ipasavyo katika nafasi yake na mazingira yake yanayomzunguka.